Tumeendelea kuimarisha udhibiti wa utoroshaji wa madini ikiwa ni pamoja na kujenga ukuta wa Mirerani Manyara, na sasa tunashuhudia kuona mchango wa madini ya vito ya Tanzanite ukiongezeka maradufu. Lakini eneo lingine la tano la mafanikio ambayo kwa kweli Mheshimiwa Magufuli na Wizara ya Madini wanastahili pongezi ni kwa kufutwa kwa baadhi ya tozo na kodi ambazo huko nyuma zilikuwa ni kero kwa wachimbaji wadogo. Niruhusu nitaje kodi chache ikiwemo kodi ya ongezeko la thamani VAT pamoja na kodi ya zuio au withholding tax ambazo huko nyuma mchimbaji mdogo alikuwa anawajibika kulipa kodi takriban asilimia 23 ya kodi zote.
Wizara ya Madini tulipangiwa kukusanya shilingi bilioni 470. Tulikusanya shilingi bilioni 528 kwa mwaka wa fedha 2019/20, sawa na asilimia 112 ya lengo kwa kipindi hiki. Katika kipindi kijacho cha mwaka 2020/21 tumepangiwa kukusanya bilioni 226.7 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 43.89 kwa mwezi. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Agosti, kwa kipindi cha mwezi mmoja peke yake, tumekusanya bilioni 112.86 sawa na asilimia 128.6 ya lengo.